Kwingineko, mtazamaji, siku chache baada ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC kutaja kaunti ya Migori kuwa miongoni mwa kaunti zinazochunguzwa, gavana wa kaunti hiyo Ochilo Ayacko amepuuzilia mbali ripoti hiyo akisema kuwa serikali yake inaendelea na uchunguzi wake. Gavana Ayacko alisisitiza kuwa mamlaka ya EACC ni kuchunguza, kuzuia na kutoa elimu kwa umma ili kukabiliana na ufisadi. Kaunti ya Migori ni miongoni mwa serikali 11 za kaunti zinazochunguzwa na EACC kuhusu kima cha shilingi bilioni 6.3. Hata hivyo, Gavana Ochilo Ayacko alifafanua kuwa kutajwa katika uchunguzi hakumaanishi kuwa pesa zimeibiwa au kwamba watu binafsi wanachunguzwa moja kwa moja.
I see a few people trying to raise a storm in a teacup. So EACC is mandated by law to carry out investigations. Their work is to investigate, their work is to prevent and also educate people on issues that will empower them not to participate or encourage corrupt practices. They investigate the usage of public funds, the usage of public institutions. So something out there that investigations are going on on certain issues has given some people the temerity or the courage to claim that funds have been lost now. These investigations are regular things. They are always within the mandate of EACC. Even where we sit here, you could have a complaint and take it to the police, and the police will report that it's under investigation.
Serikali ya kaunti ya Turkana kupitia wizara ya barabara